Tii sheria zangu, mjilinde kila wakati.
Sasa tunaanza round ya kwanza.
Salim.
Salmin yule kule yule. Yule alivaa pensi nyekundu.
Mwenye red nyekundu.
Yeah.
Bahati mbaya ni matchup ya mabondia wawili ambao bado hatujafanikiwa kuwatazama sana wakicheza kwenye fights rasmi. So leo ni fursa kwetu kuwaona, na kuanzia leo ndo tutakuwa na kitu cha kuzungumza sasa kuwahusu wote wawili, Salum Athuman na Salmin.
Naam, Salmin Salum yeye ni bukta nyekundu. Ina michizi myeusi na mpinzani wake Salum Athumani ni white. Na mara nyingi leo tayari shughuli mapema kwanza. Ngumi ya kwanza kashaikwepa.
Yeah, ilikuwa ni right hand kali ambayo ilitua ilimkuta Salum Athuman akiwa yuko off guard na alikuwa open, na baada ya hapo mwamuzi amempa ile 8 standing count, kamhesabia sekunde 8 kwa sababu alikuwa amezidiwa, lakini alikuwa hajashuka chini bado.
Yuko open sana.
Anaweka ngumi nyingine pale Athumani anaweka, piga body, anarudi. Anataka kumaliza moja kwa moja. Salmin Athumani concentration yake, angalia left yake ilivyokaa, lakini yeye anakwenda kwa nia ya kumaliza akiwa amejiexpose kabisa.
Na anaonekana ni bondia mwenye nguvu, alafu anatumia miguu yote miwili.
Yeah, Salmin.
Anaitwa
Yeah. Ni raundi ya kwanza hii. Nasema kwamba kubariki ulingo, na unaweza ukaangalia hawa, nitamtumia kwa jina la Athumani, maana majina karibia yaende sasa. Salmin na Salumu hapa yanaendaenda, lakini Salum Athumani mwenye bukta nyeupe na michirizi ya blue dhidi ya Salmin Salum
yeah.
Salum Athumani ni bukta nyekundu.
ni bukta nyekundu.
Yeah.
Salum Athumani
Salmin nyeupe.
bukta nyeupe.
Yeah.
Salmin bado anaonekana kuendelea kumiliki, na kama tenki lake litakuwa limeenda, shughuli itakuwa nzito. Tanki likikata inaweza kawa inakuwa vipi chini? Unamuona mtu kama anataka kumdondosha na nilishapata faida ya
Yaani kama huyo atakuwa na upepo basi fight haiwezi kumalizika. Kuna knockout hapo.
ni moja kati ambayo zile aida amezungumza wataalamu wamesema.
Yeah. Yeah, upepo na mpangilio pia wa ngumi.
Yeah.
Kwa sababu kama akiwa na upepo afu unaendelea kumiss punches, still haitakuwa na maana yote kwake. Kwa sababu ukiangalia hapa alimkamata vyema sana mwenzake, tukiwa na zaidi ya dakika 2.5 zilikuwa zimebaki. Lakini baada ya hapo haujaona akimkamata tena, na Salum amekuwa mjanja, amekuwa akitembea. Anatembea anasimami tena. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa Salmini kwanza kumkatia tu ring, kumbananisha aidha kwenye kona au kwenye kamba ili iwe rahisi za kumkamata, lakini bado amekuwa anamfuata, amkatie ring, anamfuata kwenye mstari ulionyoka.
Yeah, bado shughuli nzito. Ni ngumi ya kwanza hii. Je, ataweza kumaliza Athumani? Amekubali hapo. Piga nyingine. 10 seconds to go.
Stop!
Imekwisha. Raundi ya kwanza hiyo imemalizika. Ameshindwa kumaliza, lakini wakati zimebakia sekunde 4, hii ndio ngumi ambayo aliipata mwanzoni.
Yes, ilikuwa ni
Ni bondia ambaye ana nguvu lakini hana target.
Hiyo ukijishikilia hivi afu gonga.
Ya, hilo ndio tatizo lake.
Target iko mbali zaidi.
Yeah.
Nishike ning'inia afu gonga.
Ila kama angekuwa na target
Angalia kwa nguvu. Kimepotea.
Akireceive body anakuwa na mshtuko mkubwa na kukimbia zaidi.
mfululizo, lakini bahati mbaya ni kwa Salmini alishindwa tu.
Kumalizia.
Alikosa zile stadi za umaliziaji, kujua okay, nishamuumiza huyu mtu, nafanya nini niendelee kumuumiza zaidi, lakini pale ndo ndiko ambako fight ikawa imemponyoka. Lakini kwa raundi ya kwanza bora kwa Salmin.
Sabini anaonekana kukata ring kuhakikisha kwamba anamaliza mpinzani wake, na amekuwa sasa hapa kati hapa moja bado anapiga kajebu fulani kakuibia ibia kajebu ambako akaumia akachina. Kuna wakati mnatuchanganyaga, kuna jebu fulani mnaipiga, yani kajebu kapo tu kanatembea hewani ku keep distance.
hii fight kama huyu nani Salmini kama utamwambia akate ring, hii fight round ya pili pia haitaweza kuishi.
Yeah.
Kama ataendelea na kile alichoingia nacho, na nafikiri kocha alimwambia kwamba akate ring, lakini sasa hivi naona kapotea.
Yeah. Anamfuata tena karudia mchezo wake ule ule.
Yani aache kumfuata, amkatie ring, apunguze au ampunguzie ulingo, zina ampeleke kwenye maeneo hatarishi kwenye ring ambayo ni kona au kamba.
Yeah. Amkatie ring.
Yeah.
Lakini kama ukiwa unamfuata kama hivi na yeye anafanya cycling, anatembea tu kuzunguka. Huyu Salum Athuman anazunguka kwenye ring. Na amefanikiwa kwenye kuzunguka kwa sababu Salmin amekuwa hambananishi, yani hambananishi.
Anazunguka muda anazunguka, yes.
Akati ring. Yaani anamfuata.
Anamfuata kwenye mstari ulionyoka. Kwa inakuwa ni faida kwa upande wa Salum Athuman.
Na unaweza kaangalia ambacho unakisema, ile nidhamu ya woga imetoka, lakini guard yake iko very low, yani anajiexpose. Unaona mikono imekaa juu, lakini pako yani mkono anakuwa wazi kabisa. Salum Athumani ambaye amevaa bukta yenye rangi nyekundu. Shughuli ni ya moto, tuone nini ambacho kitajiri, lakini
Yeah. Na mpaka muda huu imekuwa ni one sided hooping.
kabisa
Yaani ni Salmin anafanya kazi ya kumpiga Salum Athuman.
yeye anakimbia,
Na Salum Athuman anafanya kazi ya kutembea tu kutumia mapana ya ulingo pasina mikono yake kuwa active.
yeye apeleki.
Apeleke mikono. Yaani output ya ngumi zake imekuwa ni chache. Kwa anatuonyesha tu ile style zake kwenye kufanya cycling, kutembea kwenye ulingo. Na bahati mbaya sana, mbali na kuwa Salmin amekuwa amedominate fight mpaka sasa hivi, lakini bado kitu pekee ambacho ana miss kuimaliza hii fight, cutting off the ring, kupunguza ulingo, mkatie ring, peleke kwenye kona ambayo ni eneo hatari, unambananisha, unampata kirahisi.
Ni kukata ring peke yake. Yeah.
Ile amekuwa akimfuata, anamfuata tu, anamfuata, anamfuata.
Haya, tuone nini ambacho kinaendelea. Bado kila mmoja akijaribu kupeleka, lakini kwa Athumani ni faida nyingine kwamba hajadondoka na anamaliza raundi nyingine ya pili hapa bila kudondoka. Lakini umeona raundi hiyo imekwisha, pambano raundi 6 tayari kakata 2 katika 4 Chino
Stop! Raundi ya pili imemalizika. Raundi iliyotoka kumalizika ni raundi ya pili.
mapema kabisa.
Yeah.
Aidan.
Yeah. Nafikiri bado zimeendelea kuwa raundi mbili bora kwa Salmin, kwa maana kwenye kuendelea kuscore na kutawala pambano, lakini ni hayo maarifa kwenye kumaliza hii fight ambayo kwangu naona imekuwa ni ya upande mmoja tangu kengele ya kwanza.
Pamoja na Azam TV. Hii ni round ya tatu.
Naam, ni burudani hii kupitia Azam TV. Ukiangalia kwa ung'avu kabisa HD, lakini vile vile ukumbuke kwamba hili pambano ambalo inaitwa Tanga ni kwa hisani ya Mafia Promotion ambao wao licha ya kuwekeza kununua ring hizi ambazo unapigania imekuwa ni ngumu sana kumpata mtu ambaye anayo kwake binafsi, lakini pia wameweza kutengeneza mabondia. Achukua ngumi nyingine pale, lakini finishing inakuwa hafifu. Anaweka nyingine tena pale. Athmani sasa ameanza kuzikubali. Athmani piga
Na moja kati ya mambo ambayo nimeona so far yametengeneza utofauti ni power. Huu Salmin akipiga unaona ngumi inakuwa landed na power, yani inamsumbua
hapa.
Yeah.
Salum Athuman. Kila anapo ruhusu ngumi unaona kabisa anaifeel ile ngumi kwa sababu ya power kubwa ambayo naona Salmin amekuwa nayo kwenye mikono yake yote miwili. Mkono wake wa jab una nguvu, mkono wake wa pili wa mwisho right hand yake pia na nguvu.
Na light pia na
Zote akipiga zinakuwa landed kwa power, kwa nguvu.
Mwanzo siku zote mgumu. Ukimuuliza Chino ngumi yake ya kwanza alivyoingia, akikupa story lazima ucheke. Mwanzo lazima uwe mgumu. Wakati mwingine unaweza kujiona tu kwamba Chino anapigana pale, yupo ulingoni, mimi nacheza naye tu, nipeni huyo. Lakini shughuli ni pevu. Bado kweli target imekataa kuwa akipeleka ngumi, lakini hamna kilichobadilika kikubwa. Ndio ring inakatwa vile vile, lakini style ya kupiga ngumi ni ile ile, haijabadilika.
hapana, kati ring
Hey, na hey, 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 hey.
Bado anamfuata.
bado anamfuata kati ring.
Na imemkosa ngumi moja ya hatari, imempata ngumi moja bila kutegemea, kwa sababu anashambulia sasa hivi, na ukiangalia kushambulia kwake mikono yake na yeye imetoka katika gari. Nafikiri ngumi hii ndio imemkumbusha kwamba na wewe unatakiwa uhakikishe unalinda.
Hii fight kosa sio la bondia, kosa ni la matrainer. Yeah.
Kwamba bondia anashindwa kubadilisha, inawezekana, haiwezekani kwamba anaenda kwenye kona anaambiwa afu anarudi na style yake mwenyewe.
Yeah, yani haiwezekani no. Ya kwamba matrainer ndo anashindwa kumbadilisha bondia kwenda kumaliza fight.
Aida, nimesikia hiyo leo.
Yeah. Ametupa experience nyingine.
Experience. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa umekaa na trainer ambaye hakubadilishi unabakia pale pale.
Yeah. Yani wewe kila round inavyoenda wewe unaenda kurudia mchezo ule ule. Ila kama kuna trainer ambaye anaona makosa yako anaweza kukubadilisha kwamba hapo unachokifanya sicho, kafanye hivi.
Yeah.
Kwa sababu muda wote huyu anamfukuza, amkatii ring.
Kunaye moja kwa moja.
Yeah.
Anamfuata, yani anamfuata kwenye mstari ulionyoka.
Anamfuata muda wote anamfuata.
Sasa ukisema mfuate mtu ambaye ameamua kutumia mapana ya ring kutembea kama hivi, sawa. Salmin ameendelea kudominate fight, Lakini angenufaika zaidi na huu utawala wake wa pambano
Stop!
Raundi iliyotoka kumalizika ni raundi ya tatu kwenye bauti yenye raundi sita.
endapo kama angeimprove kidogo na ya mpinzani wako kutoka kutembea, na ukimpunguzia automatically unampeleka kwenye maeneo hatarishi, aidha kwenye kona au kwenye kamba.
Collection Tanzania Boxing Azam TV. Nafasi ya uwepo
Na umeona hapo hizo replay, hiyo ilikuwa ni counter right nzuri alotua
Na hii ndio ngumi ambayo alipigwa.
Kutana nayo.
Yeah.
kuna nayo, ingawa pia yes imekuwa ikifanikiwa, yani kila inapotoka inakuwa
Second out.
Tunakwenda kwenye round ya 4.
landed ya Salmin ni jab yake, na Salmin akipiga jab yake inakuwa inakamata kichwa cha Salum Osman.
Haya, naenda kwenye round nyingine, bado pale pale
Ame switch stance, amebadili stance, naona Salmin
Badesa.
Ya, anacheza
na mguu wa kulia kama southpaw.
Salmin concentration yake iko juu, anatafuta uso. Ni muda mrefu ukiangalia, tunafika sasa hivi round ya 4, body punches zimeondoka.
ya.
Amekuwa Salmin akiwinda sura tu aweze kumaliza, lakini taratibu shangaa Athmani anazidi kusogea. Hii tulikuwa tunafikiria ni kati ya zile ngumi ambazo ingekuwa imeshaisha, tuko katika kabisa.
Inaisha mapema lakini raundi ya 4 sasa hii.
Hii ni Tanga, hapa ni uwanja wa Mkwakwani, na unachoweza kukiangalia ni pambano la kwanza la siku ya leo katika mapambano kadhaa ambayo yatakuwa yanamsindikiza Ibrahim Kas Mawe.
Umeona hizo jab zote zikitoka zinakuwa landed. Na kuna kitu nimeona, Salmin anapobadili mguu, jab yake inakuwa haitoki tena akicheza na mguu wa kulia kama southpaw. Ila akiswitch mguu wa kushoto kama hivi, unaona anakuwa mwepesi, na kila anapoingia anaingia na jab ambazo zote zinakuwa landed na jab yake. So naona kwangu stance nzuri kwake yeye kwenye hii fight ilikuwa ni kubaki na southpaw yake stance, kwa sababu ndio stance ambayo inafanya kuwa comfortable, anakuwa mwepesi na akitoa jab zote zinafanikiwa na zinakuwa landed kwenye kichwa cha mpinzani wake.
Haya, bado tunahesabu muda kwenda kwenye countdown. Narudi kidogo kidogo, na anashambulia,
Bado wakati ringi lakini anamfuata.
anamfuata
Ya.
Anamkimbiza.
ambayo na yeye anakimbia, anamchosha.
Nice left hook.
Sasa nipige nikupige, unaona isiwe tabu Athmani, ngoja nipumue, ngoja nipumzike. Peleka ngumi nyingine, toka. Amekosa utulivu tu Salmin, amekosa utulivu, pambano alikuwa analimaliza mapema kabisa
Ana nguvu, yani nguvu, ana nguvu sana. Yani ukiona hizo punches, sisi ambao tuko ringside huku ndani tunazifeel, yani zikiwa landed na tunazifeel kabisa, ni ngumu.
kabisa.
Ana nguvu sana, ana power.
Haya, Salmin dhidi ya Athmani.
Stop!
Anaenda raundi ya 5. Chino, raundi ya
Raundi iliyotoka kumalizika ni raundi ya 4.
Anaweza
5 anakwenda.
Sasa tunaelekea kwenye raundi ya 5.
akamaliza huku masiara masiara hivi. Masekandi wengi wa Kitanzania wanakuwa hawaelewi nini wakifanya kwenye ringi, kwa sababu unakuta kuna masekandi wawili unacheza nayo, sekandi mwingine anatakiwa kuangalia wewe, ili unapokuja kwenye ringi akwambie yule anacheza hivi, wewe kacheze hivi.
Second out. Out the ring.
Kwa hiyo majukumu yote wanakupa wewe.
Yeah.
Haya, bado pamoto ni ngumi na ngumi bwana, mchezo wa maajabu. Ndio usipige kofi.
Box.
Haya, wanaendelea jab jab, teka kubali ngumi hiyo. Shughuli inaweza kuwa ngumu sana kwa Athumani kesho, hata mtoli ushindikane.
Kwenye utafunaji wa nyama.
Kwa utafunaji wa nyama unakuwa mgumu sana.
Yeah, ameruhusu ngumi nyingi sana, yani ngumi nyingi sana amekutana nazo kwenye kichwa, kwa sababu amekuwa na movements kama hizi nzuri kwenye kutembea, kutumia mapana ya ring, lakini movements za juu hajawa bora sana. Na imekuwa rahisi pia kwa Salmin kuwa na Asilimia kubwa sana ya ngumi ambazo zimekuwa landed, yani kwenye zile takwimu za mwisho wa pambano, idadi ya punches ambazo zimekuwa landed kwenye kichwa cha Salum ni nyingi, kwa sababu movements ya kiuno kuja juu mpaka kwenye kichwa hauoni, unaona movement ya chini kwenye miguu yake.
Okay.
So jabs nyingi za Salmin zimekuwa landed, right hands za Salmin zimekuwa landed, left hooks zimekuwa landed. So imekuwa ni fight ambayo Salmin amefanikiwa kuland ngumi nyingi sana kumshinda mpinzani wake, ingawa kitu pekee ambacho amemiss mpaka muda huu ni kumfanya mpinzani wake asimame ili iwe rahisi kutengeneza mitego yake na kumaliza pambano. Lakini kwa maana kwenye kuland ngumi ameland ngumi nyingi sana.
Mafia Boxing wakiwa wanaandaa pambano hili Pwani Tanga, na wenyewe wanakuambia nyumbani kwanza.
Naona sasa hivi second wake ndo wanakumbuka kumkumbusha kumkatia ring.
Sauti imekuwa kubwa sasa.
Yeah.
Bwana anafanikiwa kumbananisha kama hivi.
Umeona?
Umeona body hiyo punch.
Ila bado sasa mkatii tena ring, kaacha.
Hey! Timing imekuwa sivyo. Ni kama Athmani vile amekubali, lakini ni Salmin mwenyewe jinsi ya kumaliza imekuwa ni tatizo.
Yaani Salum Osman anapigana kusurvive, yani kumaliza tu fight ishe, lakini asipigwe knockout.
Asipigwe knockout, sio?
Lakini Salmin yeye ndo amechukua fight kuanzia raundi ya kwanza, amedominate, lakini kitu pekee ambacho amekosa basi ni ile tu hali ya kusema haya, hii fight iishie hapa.
Tutafika round ya sita.
Kosa lile lile tu
Haya, round ya sita na ya mwisho pambano hili. Referee anaambia subirini kwanza mambo yakae tayari. Haya, round ya sita itamalizika vile vile au kuna surprise ambayo unaweza tukaiona hapa?
Naona ame switch tena mguu, amekuja na mguu wa kulia. Sasa akiswitch mguu kama hivi, unaona Salmin anakuwa sio mwepesi. Na amekuwa hata jab yake unaona jab inakuwa haina tena haina kazi, yani haimsumbui tena mpinzani wake. Lakini akibadili mguu wa kulia, naona kila jab anayotoa inafika. Nice uppercut.
Wanatafutana, mmoja akiwa anataka kumaliza, mwingine akiwa anataka kumaliza kwa ushindi, mwingine akiwa anataka kumaliza
apoteze kwa point.
Point. Hamza Mchanjo, Kaloro Amil ndio pambano litalofuata. Lilikuwa na mikwala sana katika kupimana uzito. Sijui ile mikwala kama ndio itakuwepo katika pambano lenyewe.
Nimeona na huyu Kalolo huku ndo nyumbani kwao Kutanga, kwa sababu naona ana mashabiki wengi sana.
Katokea nyumbani kwa watu wa maeneo yake jana walikuwa wanamshangilia sana.
Yeah.
Piga ngumi nyingine. Oh. Ngumi vile apeleka nyingine tena. Katalia. Hii kuna kageuza mgongo hii.
Stop, stop, stop.
Wala
Naam.
hii imekwisha.
Ni technical knockout.
Yeah.
Mwamuzi ameamua kumaliza fight mara baada ya kuona Salum Osman amepigwa ngumi na amegeuka, na ni mara ya pili.
Marufuku kugeuka geuka. Tasiga bondia akishakupa mgongo tu
Aida unaniangalia anacheka.
Yeah.
unamaliza.
Nataka kuuliza hivi huku Tanga games zikipigwa waga kuna nini katika mchezo wa kugeuka huu?
Yes sir, kajimaliza mwenyewe.
Kwa sababu
TKO Venus Mponji,
Hiyo ilikuwa ni straight left hand, left hook, left hook tena.
hiyo ilikubali na akaisikilizia vizuri.
Baada hapo akakimbia kwa left hook huyo, big left hand.
Yaani ni bondia ambaye hata kama toka mwanzo angekuwa anamkatia ringi, anamkutanisha na ngumi kadhaa kali, alikuwa hana uvumilivu.
Aida tulikuja hapa kwenye ngumi nyingine hapa. Kuna bondia alikimbia kabisa yani.
Mshindi kwa TKO kutoka Red Corner, Salmin
Kassim.